Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambayo naweza nikakujuza ni kuhusiana na timu ya Yanga kutinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni jambo kubwa ambalo naweza nikalizungumzia kwa sasa. Lakini mambo mengine ambayo naweza kuyazungumzia kwa sasa ni kuhusiana na historia kubwa ambayo imeandikwa. Hii ni kwa mara ya kwanza kutinga kwa fainali katika michuano ya CAF, Yanga ikirejea katika rekodi ambayo iliwahi kuwekwa na Simba mwaka 1993 ilipocheza fainali ya kombe la CAF na kupoteza mbele ya Stella Abidjan ya Ivory Coast kwa mabao 2-0 jijini Dar es Salaam baada ya sare ya ugenini. Naweza nikasema hivyo, historia imeandikwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika ukurasa wake wa Instagram ametoa tamko na kuwapongeza Yanga kwa kuposti matokeo na picha mbalimbali zikiwepo picha 4 na chini kaweka caption anasema hivi: pongezi za dhati kwa klabu ya Yanga kwa kutinga fainali ya kombe la shirikisho CAF Confederation Cup. Mmeandika historia na kuipa nchi yetu heshima kubwa sana. Nawatakia kila laheri katika mchezo wenu wa fainali. Yes, ndo ujumbe wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pia mambo mengine ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweza kuyazungumzia baada ya Yanga kutinga fainali ni kuahidi ndege ambayo itawapeleka katika mchezo wa pili wa marejiano, ikiwa itabeba uongozi mzima wa Yanga ambao watakuwa tayari kwenda, benchi zima la ufundi, wachezaji pamoja na mashabiki bure. Kama ambavyo Yanga walikuwa wanaandaa ratiba na bajeti ya kwenda ugenini kwa gharama zao, basi zitatumika gharama za nchi. Yaani nchi kama nchi ndio itagharamikia safari hiyo, Yanga wakielekea fainali, na lengo ni Yanga kurudi na kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo fainali hiyo wataicheza dhidi ya USM Alger. Lakini pia usisahau kwamba katika hatua mbalimbali za michuano hii ya kimataifa ambapo Simba nayo ilikuwa ikishiriki na Yanga wakishiriki, kulikuwa kuna goli la mama ambalo goli moja ilikuwa lina thamani ya milioni 5. Simba walipewa, Yanga walipewa. Lakini katika hatua ya robo finali kwenda nusu finali, mama akaongeza pesa, ikawa kila bao italipiwa milioni 10. Yanga jana tumeshuhudia akivuna milioni 20, lakini mama amesema katika mchezo wa fainali bao moja atalinunua kwa thamani ya milioni 20, lakini sio mfungwe ndo alipie hiyo hela, hapana, kwa ushindi. Kwa Yanga ikitokea wameshinda kwa kishindo au wameshinda na bao lolote watakalokuwa wamelifunga, basi itakuwa na thamani ya milioni 20. Toka milioni 5 kwenda milioni 10 hadi milioni 20. Haikuwa rahisi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anaendelea kuunga mkono michezo Tanzania, anaendelea kuunga mkono taasisi ya michezo Tanzania, anaunga timu zinazowakilisha taifa la Tanzania. Kwa namna moja au nyingine tunampongeza kwa jambo hili kubwa ambalo anaamua kulifanya na nguvu kubwa anayowekeza katika michezo. So tunasubiri kuona fainali itakuwaje, lakini huo ndio ujumbe wa Rais Samia Suluhu Hassan kuhusiana na Yanga kutinga fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wewe kwa upande wako utakuwa na maoni yapi? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Asante.